Kuna mashindano ya raga weekend hii yaliendelea mpaka hapo jana, na mashindano haya yaliwekwa kwa ajili ya kukuza vipaji vya wale wanariadha wanaraga chipukizi kama utakavyotazama, na unaona wasichana wale wadogo wataendelea na mashindano hayo wakati wiki hii shule zimefungwa mpaka Jumapili kabla wanafunzi hao kurejea katika shule zao tofauti. Kumbuka tunaendelea kukuza vipaji hasa baada ya timu zile zetu mbili za kina wanaume pamoja mashujaa wale na wale wenzetu wa kike kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Hii training inatusaidia kuimprove skills zetu, pia itatusaidia tupate energy, na pia napenda rugby juu vile inatusaidia kimasomo hivyo kutupeleka shule, na naweza penda kushukuru Batuk juu ametusaidia mpaka tukafika hapa. Mi naweza penda kuwa rugby player juu huwa inatusaidia sana, inasaidia kusupport kaa familia yangu hivyo. So useme nikichezea Kenya team nitapata kitu kaa pesa hivyo, nisaidie familia yangu, niweze kuinua mali wako ili niinue mama yangu kwa mali yako sasa sahi.
Tumekuwa tukicheza hii rugby, hii tournament specifically Oktoberfest, huu ni mwaka wa 4, lakini tumekuwa na tournaments zingine nyingi ambazo tunazicheza kwa udhamini wa British Army Training Unit tena, Kenya, Batuk, na the Rugby Foundation. So they sponsor us and enable kids come play for tournaments like this one. What they've done is they've catered for the meals, they've catered for the trophies, and all the facilitation. They've done that to ensure all the kids are here. And through this tournament that we've been doing since 2013, we've managed to take kids to school, high school and now university. We've taken about 50 boys to high school and 25 girls to high school. We're taking the first bunch of 5 girls to university this year and 9 boys to university this year.
I mean, organised sport, I think, benefits kids in three ways. Firstly, we've all been kids and we probably find it hard to be disciplined and told what to do. But we all know that if you're going to be in a team, you have to have discipline. So I think, one, it teaches young children the importance of discipline. I think also it teaches them teamwork and the importance of actually working with their friends together.
Mradi mzuri wa kufurahisha kweli kweli ule, na unaona wameshirikiana na lile jeshi linalokita kambi pale Nanyuki la kutoka Uingereza pamoja na bwana mmoja anayefahamika kama Batuk, na lengo ni kuleta uwiano na ule ushirikiano, utangamano miongoni mwa jamii tofauti na hasa kukuza vipaji. Rafiki yangu Waswahili wanasema nyege ni kunyegezana, imani kutiana, na urafiki ni kupeana zawadi. Kwa nini nasema hivi? Ni wakati wetu wa kuanza kutoa mihela. Sasa hivi tunatoa shilingi 20,000, 10 kwa watu wawili, yani tunazigawanya mara mbili, 10 10. Sasa nataka nilikwambia utume shilingi 99 kwa nambari 727277, alafu account number ni KTN. Kuna hela na kuna jezi kwa ajili yako rafiki. Hivi sasa twende tukaangalie nani aliyebahatika katika laini za simu kwa upande wa pili. Tuangalie majina yale, mtambo umemchagua nani? Twende moja kwa moja tuangalie, tuanze na James Wasike kama yuko katika line.
Yako hapa.
Habari gani brother?
Brother amefurahi, anasmile, ako hapa amekita kambi,
Ehe.
anasikiza KTN News, amechangamka sana sana.
Ako wapi huyu brother man? Yuko wapi?
Akopania Kiminini Webuye.
Ehe. Webuye. Nasikia huko bwana, yani mkitaka kuangalia mechi mpaka muende katika banda lile, kibanda banda moja umiza hivi, mnatoa shilingi 20 alafu mnaangalia boli.
Kweli kweli kweli.
Na huko kina dada pia wanapenda michezo.
Akina dada si sana kama vijana.
Okay, haya, hebu niambie rafiki, niambie pesa umetuma 99 bob wapi na wapi?
Nimetuma 99 bob kwa paybill, lipa na M-Pesa paybill, business number 727277, account KTN.
Sasa fungua simu hapo, angalie kitu kizito kama kimeingia hapo.
Nimepata kikitu.
Ehe, ngapi hiyo? Ama utake majirani wasikie?
Kuna mtu ananisikiza na niko na deni yake.
Itabidi umlipe nusu bwana. Umepata pesa zako?
Nimepata pesa yangu. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, tuko. Haya.
Nimepokea 10.
Haya, thank you brother. Hiyo ni pesa yako kwa ajili yetu shabiki wetu, na endelea kutazama KTN Zilizala Viwanjani. Haya, twende moja kwa moja sasa, kuna mwingine wa pili na mashini zimemchagua huyu Isaac Mwaki. Isaac Mwaki, habari ya leo bro?
Nzuri sana.
Ehe, niambie brother, uko wapi wewe?
Mimi niko Embu.
Umechangamka kweli mzee, sijui kama mzigo umeingia ama ni vipi?
Bado sijacheki.
Ehe. Sasa hebu nikuulize kwanza, pesa zako ulituma wapi? Sijakaa umetuma kituo cha polisi tu.
Hapana, nilituma, niliweka paybill ya 72 72 77.
Ehe. Sasa alafu account number
Account number nikaweka
KTN. Sasa naambiwa kwamba ushatumiwa hapo 1 na 004.
KTN.
Hebu angalia simu.
Acha niangalie bana.
Angalia simu sasa hii bwana, tuthibitishe bwana.
Labda kwanza nikate juu ni ile kasimu kadogo.
Hicho kabambe kanaitwa Kalulu.
Ndio kadudu, mimi ni hasara, mimi nafanyaga tu kibarua tu ya mjengo.
Basi hizo pesa bwana, hebu niambie kama zimeingia, uende angalau.
Hebu acha niangalie.
Angalia bwana, sahihi sahihi. Kila Mkenya anaangalia hapa, tunataka kuthibitisha bwana, evidence muhimu.
Ni sawa, acha niangalie.
Sawa.
Nina shida wazee.
Ipo. Sasa ukiambia majirani kila mtu utapokonywa bwana.
Hapana, unajua ni mabeste, lazima niwaambie.
Okay, unaweza ukaanzisha ka side hustle kadogo hapo, si ndio?
Hata saa hii naenda tu kutafuta tu kapikipiki kamzee kwanza nianze kubeba, niache kubebea fundi mawe.
Safi. All the best brother, kila la kheri.
Anashukuru sana NTV.
Sawa sawa. Haya, ni KTN hapa.
Haya. KTN.
Okay, fiti bro. Kwa heri basi.
Ni sawa.
Aya, sawa sawa, rafiki yetu amekuwa excited kweli kweli, anasema anakwenda kuanzisha akanunua kapikipiki kake. Kumbuka bana, si pesa peke yake, tunakupatia jezi na jezi nitakwambia hivi sasa zinakwenda kwa nani, na zaidi ya hapo tunakupatia safari ya kwenda kule Uingereza, England, kwenda kutazama baadhi ya zile mechi kubwa kubwa, na zaidi ya yote pale chini katika ofisi zetu kuna gari aina Probox mbichi mpya ng'ari ng'ari, inang'ara, ipo kwa ajili yako wewe. Lakini kwanza bado leo nitatoa shilingi 20,000.